Wasikilizaji wangu na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu ni Bishop Stephen Gichuhi Mwangi na nambari yangu ya simu ni 0722 857530 au 0722 85 75 30. Na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Karibu kwenye somo jinsi ya kuangamiza uchawi na uganga kwa jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu, nimekufundisha mchawi na mganga ni nani, nimekufundisha sababu zinazofanya watu waende kwa wachawi na waganga wa kienyeji, na nimekufunza maagano ambayo watu wanafanya na wachawi na waganga kwenye siri na matatizo watakayopata baadaye. Siku ya leo naja na somo jinsi ya kuangamiza uchawi na uganga kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa ndio sehemu yangu ya mwisho, na naomba Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nalibariki na kuliinua jina lako kwa nafasi ambayo umenikabidhi maeneo haya niweze kufundisha somo hili la jinsi ya kuangamiza uchawi na uganga kwa jina la Yesu Kristo. Naomba siku ya leo kanitumie nikawe baraka kwa mtu mmoja, na Mungu nakushukuru kwa ushindi ambao umenipatia na umepatia wasikilizaji wangu, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimefunika maombi na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen and amen and amen and amen. Hebu chukua hii nambari ya simu uweze kunipigia ili niweze kufanyia maombi kama wewe ni mgonjwa, kama biashara yako imeporomoka, kama hizi nguvu za uchawi na uganga zinakusumbua na zinasumbua familia yenu, niko tayari kukusaidia na niko tayari hata kuja mahali unakaa niweze kukuombea kwa jina la Yesu Kristo. 0722 857530 au 0722 85 75 30. Bas, hatua ya kwanza ndio tuwashinde wachawi na waganga wa kienyeji. Lazima watu waokoke, lazima watu wamkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yao, kwa sababu Yesu alipokufa pale msalabani alizishinda nguvu zote za uchawi na uganga. Na kama utawashinda wachawi na waganga, lazima umkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Yaani lazima uokoke. Nyinyi ambao tumekuwa tukiwasihi muokoke, na wasihi tena na tena kwa jina la Yesu. Na nyinyi ambao mmeokoka, na waomba kwa jina la Yesu Kristo, msimame vizuri, kwa sababu aliyewaokoa ana uwezo wa kuimarisha kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9, Warumi 10 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba tumkiri ya kwamba alikufa na akafufuka, tutaokoka. Kwa hivyo kama tutawashinda wachawi na waganga, lazima watu waokoke, lazima watu wamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yao, na watabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Nashukuru Mungu kwa kuniokoa hiyo miaka ya zamani. Hata kama nilikutana na changamoto nyingi, lakini amenilinda na ameniweka na nimesimama kwa utukufu wa jina lake. Lakini ni kwa neema za Mungu. Nyinyi ambao mjaokoka, kama tutawashinda wachawi na waganga, lazima tumwamini Yesu na lazima tumkiri kama mwokozi wa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kitu cha pili, ndiposa tushinde uchawi na uganga, lazima tuanze kulitii neno la Mungu. Neno la Mungu ukisoma kutoka Genesis mpaka Revelation imesema ya kwamba tusiende katika nyumba za wachawi na waganga wa kienyeji. Kama unaweza kumbuka vizuri, nikupatia lile andiko kwenye kitabu cha Isaya 44 mstari wa 25, inasema ya kwamba ni mimi Mungu nayefanya wachawi na waganga kuwa wenda wazimu. Kama sasa wale watu ni wenda wazimu na Mungu amewafanya kuwa wenda wazimu, unaenda hizo nyumba kufanya nini? Unaenda hizo nyumba kufanya nini? Lazima tumtii Mungu na lazima tukae mbali na hizo nyumba za wachawi na waganga ili Mungu aweze kubariki maisha yetu. Mungu amesema tusiende nyumba za waganga. Soma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:9 hadi 13. Pia soma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 19:31. Mungu amesema tusiende nyumba za wachawi na waganga wa kienyeji. Kwa hivyo tumtii Mungu ili tuweze kuwashinda, kwa sababu tukitia tuwezi enda kwenye hizo nyumba. Na ukumbuke kwenye kitabu cha Isaya 1:19, Biblia inasema ya kwamba kama tutatii Mungu tutakula mema ya dunia. Kwa hivyo tutii Mungu na tusiende hizo nyumba, na Mungu atatubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wake Mungu aliye hai. Hebu chukua nambari ya simu. Huyu ni Bishop Stephen Gichuhi Mwangi. Nambari yangu ya simu ni 0722 857530 au 0722 85 75 30. Nipigie hiyo nambari ya simu tuweze kuomba pamoja na wewe na niweze kukuvunjia hayo maagano, hata kama ulilala na mganga, hata kama mganga alikunyoa, hata kama mganga alikuja kwenye nyumba yenu akaanza kumwaga mwaga maji huko ya mochari, ama akafanya vitu ambazo hamkuwa mnajua ni nini anafanya. Mungu amenibariki na nina uwezo wa kusaidia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Chukua hiyo nambari ya simu 0722 857530 au 0722 85 75 30, na tuomba pamoja nao na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kitu cha tatu ambacho tunatakana tufanye ili tuwashinde wachawi na waganga, lazima tusiungame hizo dhambi ambazo tulifanya kwa waganga wa kienyeji. Wale mama ambao wamekuwa ukienda kwa nyumba za wachawi na waganga wa kienyeji, lazima wewe mzee na nyinyi watoto wote lazima mkili hizo dhambi na msiungame kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu hata ukificha hiyo dhambi ujue siku moja itajulikana. Nilikuambia kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu 12 mstari wa 2, Biblia inasema hakuna kilichofichwa ambacho hakitajulikana. Kwa hivyo lazima tusiungame, lazima tutafute watumishi wa Mungu tuseme haya ndio yale mambo tulifanya. Nashukuru kwa dada mmoja ambaye amenipigia simu na akaniambia alienda kwa mganga mmoja pale Rongo, na huyo mganga akalala na yeye. Na wewe mganga umejificha hapo Rongo wewe, na kuonya kwa jina la Yesu Kristo, hayo mambo unafanyia kina mama, hayo mambo itakurudia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo huyo dada nashukuru Mungu kwa sababu ya maisha yake, alisema na hakuficha, na akaniambia Bishop, hivyo ndivyo kulitokea. Na huyo dada nimemuombea na naamini ya kwamba Mungu amemweka huru kwa jina la Yesu. Lazima tusiungame hizo dhambi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha. Kwa hivyo ni kuungama kabisa mambo za uchawi na uganga na kuacha kabisa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anasema atakuonyesha rehema. Rehema ya Mungu utaipata ukiziungama. Pia ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo 5:16 anasema tuungame dhambi kila mmoja kwa mwingine na tutaponywa. Tutaponywa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama unajua haya mambo ulifanya, ungama hizo dhambi, omba, tubu kabisa, pigia wahubiri simu, wacha tukuombee, tuvunje hayo maagano na tuweze kukuelekeza kwa Mungu, ndio Mungu aweze kubariki maisha yako na uweze kuona wema na fadhili za Mungu katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hatua ya nne, ndiposa tuwashinde wachawi na waganga wa kienyeji, lazima pia tutoe zile vitu ambazo walitupatia kwenye nyumba zetu. Lazima tuzitoe na lazima tuzichome na moto kwa jina la Yesu Kristo. Kama alikupatia kitu kasika kwenye shamba lako, tafuta hiyo kitu mahali ulisika, uende utoe, na ikiwezekana uichome ama uitupe kwa mtu ambaye unaenda, mtu ambaye unatembea, kama Livagunja ama Livazoia, utupe kabisa kwenye mto kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hizo vitu zote alikupatia ni uongo mtupu, na hizo vitu mradi ziko hapo, majini inayo haki ya kukatalia kwenye hiyo nyumba. Lakini ukizitoa, unipigie simu, hebu chukua nambari ya simu unipigie ili niweze kuzivunja vunja hizo vitu zote, hizo vibuyu alikupatia, hizo vitu zote alikupatia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, niweze kuvunja in the name of Jesus Christ the Son of the living God. Chukua nambari yangu ya simu, Bishop Stephen Gichuhi Mwangi. Nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Na nyinyi waganga na wachawi mmeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kama kuna mtu yoyote aliyekufunga na madawa na uchawi na uganga, nimekuweka huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea deliverance yako, pokea baraka za Mungu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 19:19 utaona kuna mahali Paulo alihubiri, watu wakaokoka na watu wakaleta vitabu ambazo walikuwa wamepatiwa na waganga wa kienyeji, na Paulo Biblia inasema ya kwamba akavichoma na moto kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mambo yote ambayo amepatiwa na mganga wa kienyeji, iwe ni madawa alikupatia, iwe ni vitu alikupatia usike kwenye shamba, ama hizo vitu unabeba kwenye mfuko wako, hizo vitu ndio zinafanya usibarikiwe na usione mkono wa Mungu. Lazima Usiondoe katika maisha yako, na lazima zichomwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu mradi imebeba hizo vitu, mapepo inayo nafasi ama inayo nafasi ya kuja kukutesa, lakini ukitoa hizo vitu na utupe na uchome kwa jina la Yesu Kristo. Na nyinyi waganga, hizo vitu mnapatia watu ziwarudie mara 7 na nyumba zenu kwa jina la Yesu Kristo. Na muokoke nyinyi wachawi, na muokoke nyinyi waganga wa kienyeji, ili Mungu aweze kuonyesha rehema na baraka zake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hizo vitabu zote walitoa zikachomwa. Hizo vitabu ndio majina ya watu ilikuwa imeandikwa hapo, na kama kuna mtu yoyote amepelekea waganga na wachawi majina yako, akawapelekea kipande cha suruali yako ya ndani ili wakuroge, nimekufungua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Mungu nalibariki na kuliinua jina lako, kwa sababu viungu vya wachawi na waganga, hizo nyungu ambazo wanatumia kufunga watu nazo zipasuke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Mungu kabariki watu wako, bariki huyo binti baba ambaye amefungwa asiolewe, bariki huyo mama ambaye amenyang'anywa mume wake na nguvu za uchawi na uganga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu chukua nambari ya simu uweze kunipigia ili tuweze kuomba pamoja na wewe, na najua kwamba Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi. Nambari yangu ya simu ni 0722 857530 au 0722 85 75 30. Nipigie hiyo nambari ya simu tuweze kuomba pamoja na wewe, tuamini Mungu pamoja. Unajua Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Amosi 3:3 ya kwamba tukikubaliana na wewe kitu chochote lazima Mungu atafanya, ili tuvunje hayo maagano, ili tuvunje hizo vitu zote ambazo walikupatia kwa jina la Yesu Kristo. Hata hayo madawa walikupatia uoge nayo, usioge nayo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usioge nayo kwa jina la Yesu Kristo. Hayo ni maji ya mochari, mambo ambayo haujui wewe. Usiende kujiletea mambo ambayo hauelewi ya kiuchawi na kiuganga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako. Hatua ya tano ya kuwashinda wachawi na waganga wa kienyeji. Kuna wale ambao walikupeleka kwa nyumba za wachawi na waganga wa kienyeji. Inawezekana ni mama, inawezekana ni baba, inawezekana ni marafiki zako, hata wewe mwenyewe ukajipeleka huko. Sasa ndiposa Mungu akuweke huru kutokana na hizo nguvu zote za uchawi na uganga. Na ili tushinde uchawi na uganga, lazima tusameheane. Lazima msamehe baba yako. Sijaleta huu ujumbe ili mkosane kwenye nyumba, hapana. Nimeleta uponyaji katika nyumba yenu. Lazima msamehe mama yako, lazima msamehe baba yako, lazima msamehe ndugu yako, lazima msamehe huyo jirani ambaye alikupeleka kwa mchawi na mganga. Na pia hao waganga pia lazima wasamehe, na lazima pia waombee kwa jina la Yesu Kristo. Lakini nyinyi waganga na waonya, nyinyi wachawi na waonya kwa jina la Yesu, hayo mambo ambayo mnafanyia watu, hayo mambo itawageuka msipomgeukia Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yenu. Na mkiri hadharani, na mlete hizo vitu tuchome, na mlete hizo vitu tuchome na moto kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lazima wasamehe wale wengine, lazima wasamehe wale wengine, lakini sio kumaanisha kwa sababu tunasameheana tuendelee hapo kufanyiana mabaya. Hapana, ni usamehe, na yule mtu pia lazima aitishe msamaha kwako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namshukuru Mungu kwa sababu ya damu ambayo Yesu Kristo alimwaga msalabani. Hiyo damu ndio inatusamehe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso 4:32 inasema tusameheane kama vile Yesu Kristo alitusamehe kwa jina la Yesu Kristo. Tukifanya hayo mambo ambayo nimekufundisha na tuyafuate vizuri hizo hatua tano ambazo nimekufundisha, uchawi na uganga tutaushinda kwa jina la Yesu. Na hizo nyumba mama usiingie tena, na hizo nyumba baba usiingie tena. Watoto, hizo nyumba hata ukiona mtu anakupeleka usiende kwenye hizo nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Na kama ulienda, nakupa tena nambari ya simu, unipigie ili niweze kufanyia maombi kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, na nambari yangu ya simu ni 0722 857530 au 0722 85 75 30. Nipigie hiyo nambari ya simu ili tuweze kuomba pamoja na wewe. Kama wewe ni mgonjwa, nitakuombea na utapona kwa jina la Yesu. Kama kuna nguvu za giza zinakusumbua, nitakusaidia na kukuweka huru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu tuombe. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Nabariki wasikilizaji wangu, nabariki kila mtu ambaye amenisikiza. Navunja hayo maagano na hizo vitu zote ambazo walipatiwa na wachawi na waganga wa kienyeji, nazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nimeomba na kuamini, amen and amen. Chukua hii nambari ya simu. Mimi ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi. Nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninaendelea kuwaombea, naendelea kuamini Mungu kwa miujiza yenu na baraka zenu. Nimewabariki kama mtumishi wa Mungu. Asante kwa kunisikiza. Nimesha kufundisha mchawi ni nani na mganga ni nani. Nimekufundisha sababu zinazofanya watu waende kwa waganga wa kienyeji. Nimekufunza maagano ambayo watu wanafanya na wachawi na waganga wa kienyeji kwenye siri na matatizo watakayopata. Na siku ya leo nimemalizia kukufundisha jinsi ya kushinda uchawi na uganga. Nimekuonyesha hizo hatua zote. Fanya hivyo na Mungu atakubariki na utauona wema na baraka za Mungu katika maisha yako. Nimekubariki kama mtumishi wa Mungu. Na usikumbuke nambari yangu ya simu ni 0722 857530 au 0722 85 75 30. Mimi ni Bishop Stephen Gichuhi Mwangi. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubariki. Amen and amen and amen.